Serikali ya China inatumia teknolojia mpya kufuatilia maisha ya watu katika eneo linalojulikana na kujitawala la Xinjiang Uyghur. Hayo ni kwa mujibu wa Jewher Ilham, mtoto wa mchumi na msomi mashuhuri wa Kiuighur. Ilham Tohti, uchunguzi wake unakuja huku kukiwa na ripoti kwamba serikali ya Marekani inatafakari kuwekwa vikwazo dhidi ya shirika la China linalofanya uchunguzi kwa video kwa ajili ya jinsi inavyotumika dhidi ya watu wa kabila la Uyghur kwenye kambi za muda. Aida Isa anasoma ripoti kamili.
Zaidi ya Waislamu milioni 1 wa Kiuiga wamezuiliwa kwenye kambi. China inasema hivyo ni vituo vya elimu, lakini wakosoaji wanasema kambi hizo zimelengwa kufuta imani za kidini na imani za watu wa kabila la Uiga. Watetezi wa haki za Uiga kama vile Ilham Tohti wamezuiliwa. Msomi huyo mashuhuri amefungwa kifungo cha maisha tangu mwaka 2014 baada ya kushutumiwa na serikali ya China kwa kutaka kuigawa nchi. Lakini mwanawe Jewher Ilham anasema babake hajawahi kamwe kuwa mtu mwenye ghasia au kutaka kutenganisha nchi.
But now I understand it because
Anahofu hatowasikia tena wanafamilia wake kwa vile amethubutu kuzungumza. Ilham anasema maisha ya kila siku huko Xinjiang yanachunguzwa sana.
a personal acquaintance of mine visited Uyghur region a year ago, and she said when she
Rafiki yangu alitembelea eneo la Uyghur mwaka uliopita na akasema kuwa alipita kwenye kituo cha ukaguzi na akaona picha takriban 8 zake zikimwonyesha akiwa kwenye sehemu mbalimbali za mji.
passed the checkpoint, she saw at least 8 images of her showing on the screen were in different locations of that city. This is absurd.
Hakuna uhuru wa kufanya lolote bila kufuatiliwa.
There's no privacy at all.
Marekani inatafakari vikwazo thabiti dhidi ya kampuni ya uchunguzi wa video ya Hikvision kutokana na kuhusika kwake katika kambi za uzuizi za Uiga.
There are bills in Congress where people are putting forward ideas of various other entities as well.
Kuna miswada bungeni ambapo watu wanaweka pamoja fikra zinazohusisha taasisi nyingine pia, lakini hususan kumekuwa na wasiwasi juu ya kampuni hii ya Hikvision.
But there's been particular concerns thus far on Hikvision by the U.S. government.
Ilham anasema anaunga mkono hatua zilizochukuliwa dhidi ya mashirika yanayosaidia kambi za uzuizi wa Wawiga kufanya kazi.
No matter food company, technology company, camera company, no matter what company it is, whether if it's a new one, a big one, a small one, as long as it's contributed for creating a larger concentration camp, then I don't support it to exist.
Hata kama ni kampuni ya chakula au teknolojia au kamera, haijalishi kama ni mpya au ni kubwa au ndogo, bora tu wamechangia katika kuendesha kambi hizi, basi siunge mkono uwepo wao na ninahimiza serikali ya Marekani kuzisusia.
I encourage U.S.
Hata hivyo, Beijing inakana tuhuma za ukiukaji wa haki za kidini.
我必须指出，中国不存在所谓的 宗教迫害情况。
Tunaitaka Marekani kuacha kutumia suala la dini kuingilia masuala ya mataifa mengine na kuangalia vizuri sera na msimamo wa China kuhusu dini na uhuru wa kuabudu.
中国公 民依法享有宗 教信仰。那么美方安排。
Rais wa Marekani Donald Trump alikutana hivi karibuni na Ilham na waathiriwa wengine wa manyanyaso ya kidini kwenye White House.
Anyone who goes to ask about anybody's family members will never make their way back to their own home.
Marekani pia inatafakari kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa China kwa ajili ya utendaji mbaya kwa Waislamu wa Wawiga. Aida Isa, VOA, Washington.